Sawa kabisa. Unajua nini? Kuna kaswala kamoja nataka unisaidie. Sipindishi pindishi sana, nakwambia live kabisa. Waswahili wanasema direct. Unanielewa? Nahitaji ndugu yako nionane naye leo, nisaidie kwa moyo huu, kwa moyo mmoja.
Ah, dadangu.
Hapo hapo sasa. Yaani umeupiga mwingi hapo hapo. Naomba unisaidie sana.
Sasa hivi.
Tena sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa 5. Huu muda tu naomba unisaidie. Simu yangu yenyewe hii mbovu. Kwa hivyo, sawa, nisaidie sana.
Haya basi sawa, ngoja niwahi nipeleke huo ujumbe.
Tafurahi sana nitakapojua.
Haya poa.
Haya poa. Ni mtoto nikiendaga mjini. Ila basi moyo ni uhame tu. Sije nikazidisha sana.
Jeje. Nimeambiwa una shida na mimi ndo nimekuja hivyo. Najua hili jamani.
Nashukuru sana umefika.
Asante na kimsaki chako wewe tena.
Chiza.
Ndio mzee.
Bila shaka umeshapumzika sasa.
Ndio.
Sasa pale naona kama kuna watu watatu.
Kwa hiyo naua wote au unafanya nini?
Unajua nini? Ya leo na ya zamani hayajabadilika. Msimamo wangu uko pale pale tu.
Msimamo gani?
Kwanza nakupenda mimi mwenzio.
Mpaka jua limekata. Hivi Jeje. Hivi wewe ni mwanaume gani usijua kukata tamaa? Hem, niangalie jamani, look at me. Jeje. Kweli. Hebu badilika, nenda na nyakati. Mimi nikadate na wewe kweli? Ha! Umechanganyikiwa wewe. Kwa ndo umeniendea na saluni kwenda kuninyolea style. Unafikiri ukibadilisha style ndio utabadilisha shamba lako? Siwezi. Afu kingine. Tayari nishapendwa na nikapenda na mwanaume mwingine tumeshibana ambaye anajua kuongea vizuri. Mbona unajingana toto toto nikuelewe nini? Siwezi ndugu yangu, na mwanaume kule anayejua kunyosha Kiswahili. Siwezi kwa kweli. Yaani mimi nitoka kijijini, kwetu kijijini, mwanaume wa kijijini pesa huna, jembe jembe na wewe. Nataka kulimishwa, unaona nafanya kulimishwa? We, nikome mtoto wa mwanaume mwenzio, nione hata huruma.
Kwani shida ni Kiswahili au nini?
Kila kitu, nadhani nje mpaka ndani we ni mchafu. Siwezi kwa kweli.
Sikiza nikwambie mimi. Mimi hapa kijijini siku hizi nina hela. Nina ng'ombe, mpaka na kuku, yaani mpaka vifaranga vya mbuzi ninavyo. Umeona? Sasa hivyo ukinikubali mimi tutaenjoy.
Hapana. Msichana wa kwanza, wa pili mvulana. Sasa aliye ambaye yupo katikati ndio muhusika mkuu.
Sasa kumbe ni kazi ndogo tu hii. Sasa hii kazi ya siku moja tu inamaliza kila kitu.
Koma we. Hapo umejipinda hivi ninapokuambia unielewi eh? We kumbe nikikuchekea chekea unanichukulia poa eti. Sikiza nikwambie. Maana hapa hata mtu akipita aniona mwanamke wa ajabu. Nimekaa na kusikiliza wewe unaongea porojo zako za kipuuzi puuzi. Hivi wewe unajitambua unachokiongea? Mimi si level zako. Niangalie nilivyo. Unaweza kuniweka hivi nilivyo ukinioa hapa kijijini? Si ndo kwanza nitafubaa nitachakaa. Tena unikome na ukizidi kunifuatilia nitakufanyia kitu mbaya. Tatafuta wanaume wenzio wote una shida na mwanamke, utaolewa. Jiangalie.
Na kingine, koma kuagiza watu waje kunifuata nyumbani. Najua anakuja kuitoa. Nikajua hata sio unataka kuniambia nini. Unani na ngoja wewe niambia sijui unaniita sijui nini. Kwanza nikamuuliza kwanza alikuwa hajui kama wewe mtu mwenyewe ni wewe. Yaani angenitajia jina. Unafikiri hata ningekuja? Masikio yale kama uchwago. Mwendo wazimu mkubwa.
Wewe kwa unaondoka kweli? Hey! Jamani.
Kiza, usidharau. Kumbuka kuwa sio swala dogo. Inatakiwa uwe makini sana.
Okay. Nipe siku hizi.
Tano.
Siku hizi. Hii kazi itakuwa imeisha. Sihitaji hata muda wa kuongezewa. Siku hizi sihitaji muda wa inaisha. Mi international kwenye hizi kazi.
Basi sawa, fanya kazi yako.
Hodi wangu na huya.
Tuliho baba ng'wana Nsabi.
Wabeja baba. Aise tuli bageni bako. Talalika na mabula. Ohayaga giki ubebe otugile kubyalwa hakaya yakwe. Watulalika ise abana b'abanamhala nise chiza. Tisila chikolo baba. Ijikolo jene jo tulisila. Tawila kwa amakubaliano mukandigisha habuna mpalulo kwanja hango kwa hamwigishaga ng'ombe 30. Shene abo mwahuya.
Gūlī chene baba mzee.
Jamani wao.
Jamani.
Jamani Tifa.
Nipendeza.
Hey, Tifa, karibu.
Jamani, Nulati.
Jamani Tifa.
Nipendeza.
Kuliko wewe mtoto. Kwanza leo tukakae pale.
Subirini nivae dala.
Karibu.
Halafu na ng'ombe 10 ijene jahela. Ng'ombe 30 20 jagusiminza. Eji 10 jahela. Shene baba ni heka jinijo utokabisi baba 10 ja mpunga halafu 20 ja magulya. Kuli shene baba. Tukabisi yake baba mwahuya lwa ise tuli wangu wangu tukeme kunyamka.
Ūgoyi baba ndūhū mhayo, nalībona ng'wiza wakati mwafaka, tūtūyīlīhya sana īmihayo nalībona twingīle dūhū mulūgūtū, tūkome īng'ombe jūfata nī ratiba ījingī ījo jilīfata.
Sawa sawa baba. Sawa sawa baba. Sawa sawa. Sawa gete.
Asante mwaya, mmependeza.
Si eti mtoto amependeza, umejiona wewe. Unanenepa tu mtoto, maisha sio mabaya.
Na nenepa wapi, shida tu zimejaa. Naona wenzetu na skati bila sana nilivyopendeza.
Jamani.
Hizi rasta wenzangu tunasuka tu. Mwenzangu utasuka nywele ya mkono chuo. Lazima usuke nywele angalau inayokaa muda mrefu ili angalau ikustiri, upate muda wa kusoma na kujiangalia mwenyewe. Ukisema usuke hizo nywele za mkono unasoma saa ngapi mwenzangu?
Kwa kweli na masomo ni kibao. Yaani ukizingua tu kidogo unafeli. Yaani ndugu yangu unapenda kufeli.
Kwanza natamani hata mimi mwenyewe singefeli shule. Yaani kama ningekuwa nimependeza kama nyie.
Mwaya. Feli shule sio feli maisha. Wewe pambana tu. Tunaona unavyozidi kunawiri mtoto.
Kweli eti?
Kweli.
Haya sawa bwana mwenzenu, nina majanga, nina matatizo kama yote.
Gete baba. Niyo kalaganaga namhala.
Ndūhū mhayo namhala.
Kalaganaga nilitanaganaga.
Tulanja ni naliyo.
Ehe.
Yeah.
Sawa sawa.
We, tatizo gani tena? Hapa kijijini hapo kuna matatizo.